Nisingependa kuchukua muda mwingi, kesho najua tuna kikao na kikao chetu kitatupa nafasi nzuri zaidi ya kupitia, lakini tu Profesa, nikushukuru sana na nikupongeze sana. Na kwa kweli Profesa, kama kuna jambo umewachongea watumishi wa wizara hii ni hii dokumenti yako. Hii dokumenti hii umeacha mwiba. Ukisikia kilio kule jua ni hii dokumenti. Naomba niwataarifu watumishi, hakutakuwa na semina, hakutakuwa na warsha, wala si semina elekezi mpaka kila mtu haya mlioenda kujifunza Kibaha mkajifungia na profesa yametimia. Na kama mlikubaliana miezi miwili, kesho ndio na sababu kwa nini unafaa kuendelea kuwepo hapo na miezi miwili imepita na hakuna ulichotimiza. Vinginevyo utaturudishia hela uliyokula Kibaha, kwa sababu utakuwa ulienda semina bure na hakuna matokeo yake. Jamani, tunasikilizana vizuri eh? Sasa kama mzee anaondoka, mkimuona pale mumwage kwa heshima vizuri, kwa sababu najua chuma kinaingia. Naomba kurudia tena. Nimeangalia hapa. Profesa, yako 40 ngapi? Yako mambo 49 na mlienda nadhani mwaka jana na mkakubaliana miezi mingapi? Mitatu. Kwa namna yoyote, kwa hesabu yoyote ile miezi mitatu ishapita. Yaani tujumlishe, tutoe, tuzidishe, miezi mitatu ishafanya nini? Kesho iko mwezi wa tatu mwaka jana. Manake mmekula bonus miezi mitatu. Kama ni mwezi wa tatu, manake wa sita mlishamaliza. Mkaongeza miezi mingine mitatu, wa tisa. Mkaongeza mingine miezi mitatu, wa 12. Leo tuko, manake imeshaenda zaidi. Kesho tunapitia hii document, wala hatuna kikao kingine. Serikalini tuna business as usual. Mnakutana kikao, mnachukuana sehemu, mnapelekana retreat, mnakula posho, mnagonga cheers, mnatoka pale mmeelewa, mnaweka na maazimio. Hakuna kinachotokea. Kesho tunapitia hii document. Yoyote yule ambaye anajua kwenye hii document hakuna hata moja alilolifanya, njoo na sababu kwa nini unafaa kuendelea kuwa mkuu wa hiyo ofisi iliyopo. Vinginevyo tukuombee mamlaka zingine zikuchukue, yawezekana unafaa sehemu nyingine. Asanteni sana na karibuni kwa ajili ya kufanya kazi.
Wizara oye! Wizara oye! Pameanza kuchangamka. Eh? Pameanza kunoga, sio? Eh? Sawa. Mheshimiwa Waziri, Waheshimiwa mawaziri na Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa zoezi linalofuata ni la kutia saini document ambazo tumeziandaa, na naomba sasa niwe naongea huku natembea tembea kwa sababu ni mimi mwenyewe ndio naratibu. Agomba huko hapa. Usipate mshahara na kesho uje na maelekezo. Sawa. Kwanza itakuwa ni kutia saini nyaraka ambazo zimeandaliwa ambazo ni za makabidhiano, na baada ya hapo tutakabidhiana nyaraka. Lakini pia baada ya hapa, japo ililengwa kuwa lunch, tumeandaa chochote kwa ajili ya sote ambao tumekuwepo hapa. Mpatie nyingine. Zina lebo. Sio.
No, maliza kabisa.
Baada ya kutia saini, nitaomba sasa mkabidhiane nyaraka za zilizotiwa saini. Sehemu iliyosainiwa. Okay, sawa.
Sawa. Kwa picha eh? Haya bwana. Kunjua hivi. Jamani. Eh? Toa hivi. Basi. Mambo tunajifunza naona. Jamani mmeona eh?
Yeah.
Mheshimiwa Waziri. Asante sana. Kila la heri. Asante sana. Asante sana.
Makofi jamani, makofi mengi. Nashukuru sana. Lakini pia tunaomba Mheshimiwa Waziri akukabidhi nyaraka mbalimbali. Najua moja umeshakabidhiwa Mheshimiwa Waziri ya maelekezo ya Kibaha. Sasa ziko zingine ambazo pia ni za ofisini, naomba pia kukabidhi.
Naomba nikukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi, hotuba ya Waziri wa Fedha, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenye bajeti ya mwaka 25/26, sera ya maendeleo ya michezo, sera ya utamaduni, dira 2025 na sera ya habari na utangazaji. Na hii ni sheria na kanuni za wizara na taasisi zake zote ziko.
Asante, tuwapigie makofi mengi sana. Nashukuru sana, asante sana Waheshimiwa mawaziri na Mheshimiwa Naibu Waziri. Baada ya makabidhiano haya, sasa ratiba itakayofuata ni picha za kumbukumbu. Naomba tushuke pale chini. Bahati nzuri jengo letu lina ngazi ambazo zitatusaidia kupiga picha zote za kumbukumbu tunazozihitaji, na kwa sababu viongozi watakuja, naomba watumishi wote sasa twende haraka haraka management, tukajipange pale, waanze wakurugenzi wa wizara wafuate, tutaanza na wakurugenzi wa wizara, watakuja wakuu wa taasisi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 mwaka 2025 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphic design pamoja na mapishi ya vyakula vya Kichina. Kozi hizi zitaanza tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Kumbuka, umalizapo mafunzo ya mapishi ya vyakula vya Kichina tutakupatia ajira ndani ya mwezi mmoja. Pia muhula mpya wa masomo wa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 14 Januari 2026. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.